Wakenya wamejiunga na wenzao wa Uganda kushinikiza utawala wa Rais Yoweri Museveni kuzingatia sheria na kuachilia huru wafungwa wa kisiasa. Hayo yanajiri muda mfupi baada ya mbunge wa upinzani wa Uganda Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine kuachiwa huru na mahakama ya kijeshi. Arthur Odua ni raia wa Uganda aliyeungana na Wakenya katika maandamano hayo.
So I am here really appreciate what the Kenyans have shown.
Kwa hiyo niko hapa kuthamini kilichofanywa na Wakenya. Wakenya wana mtizamo wa kikanda kuhusu matatizo yetu.
The Kenyans have a regional perspective to our problem.
Kwa hiyo nimefarijika sana kama Mganda ninayeishi Kenya kwamba ninaweza ungana na Wakenya walio na wasiwasi wa yanayoendelea nchini kwetu.
So I am really impressed that as a Ugandan in Kenya, I can join Kenyans who are concerned about what's happening in our country.
Makundi ya kutetea haki za binadamu yamesema kuwa yatawasilisha kesi katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuishinikiza serikali ya Rais Museveni kuzingatia sheria dhidi ya wafungwa wa kisiasa. Mbunge huyo Bobi Wine sasa ameshtakiwa katika mahakama ya kiraia na tayari amepelekwa rumande.